Ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka
Kaboma, unalala wapi na unaishi wapi?
Usijali Maida, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu wanaoamini nimefanya mauaji ya kifo cha baba yako. Waite wenzio wote wanaoamini kama kweli nimemuua baba yako, waje wanione mimi muuaji. Niko nyumbani kwenu, nimekuja muuaji, nimejitokeza, niko hapa. Waite Maida.
Kaboma, lakini mimi sijawahi sema hivyo.
Maida, nimekuja na zawadi, zawadi nzuri kwa ajili yako.
Zawadi gani hiyo?
Niue Maida, niue, niue basi, niue, nichome kisu, nichome sasa Maida.
Hapana Kaboma,
Mimi si muuaji Maida.
hapana. Wala mimi sijawahi kusema wewe ni muuaji Kaboma, na hata sielewi kifo cha babangu kimesababishwa na nani.
Maida, nilitegemea wewe utakuwa upande wangu, lakini umekuwa mmoja kati ya watu walionishtumu. Nimechoka Maida kujificha, nimechoka kulandalanda. Maisha yangu yanatawaliwa na mashaka na hofu. Nimekuwa sina tofauti na kunguru. Maida, unanipenda?
Kaboma, Kaboma, baba mkubwa ni mkali, naomba uende.
Maida, mimi hapa siondoki, acha aje nikute hapa.
Sikiliza, baba mkubwa ataita polisi.
Mpumbavu wako umeshakuja.
Naomba uondoke Kaboma,
Nimechoka kukimbizana na mapolisi kila siku, nimechoka kujificha. Mimi na hatia, si mnaamini hivyo?
nakuomba uende.
Niambie kitu kimoja, unanipenda?
Ndiyo, nakupenda
Unanichukia? Niahidi kitu.
na kuahidi nitakuwa pamoja na wewe kuidhirisha jamii kuwa wewe sio muuaji.
Una matatizo gani? Eh?
Kuna shida.
Hiki si kisu. Unataka kufanya nini? Eh? Nakuuliza una shida gani? Mbona una kisu?
Nilikuwa nimekuja tu uani ba mkubwa.
Haya, mbona unalia?
Huyu mtoto ana matatizo gani huyu? Tuseme alitaka kujiua. Hiki kisu cha nini? Au babake anamjia huyu? Babake amekufa juzi. Kweli jinamizi la babake linamjia kweli? Hapa kuna jambo hapa. Ina maana nichukue hatua hizi. Kama sijachukua hatua za ziada, basi mimi naweza kupata matatizo. Sijui, lazima nimpeleke kwa mganga huyu, lazima nimpeleke kwa mganga au nimfukuze.
Babe,
Mhm.
naomba nikuulize kitu.
Sawa, uliza.
Kwani wewe na Marebo mkoje? Namaanisha udogo wenu ukoje wewe na Marebo?
Mimi na Marebo sio ndugu wa damu, lakini niliamua kumchukua na kuishi naye baada ya kumkuta katika matatizo, na hata mama yake pia tulikuwa tunaishi naye pamoja. Mwishowe mama yake mpaka umauti ulipokuja kumkuta, mimi nikaendelea kuishi naye Marebo, na jamii ilikuwa inajua kabisa ni ndugu yangu wa damu, na sikutaka kuifanya jamii ijue kwamba sio ndugu yangu. Niliwacha waendelee kuamini hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshibana, tunapendana, ya ni marafiki ndugu, nampenda sana.
Okay. Mimi pia nilijua ni ndugu yako wa damu. Baby,
Mm.
uko mgongoni.
Oh, umesikia utamu eh? Nakanda mimi tayari.
Sonia, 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 Sonia. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Pole kwa kuchelewa.
Marebo, nimefaulu kwenda form 3, lakini baba akasema hana hela kuendelea kunisomesha na ameniamuru niolewe, ili hali mimi nahitaji kuendelea kusoma. Naomba unisaidie, sitaki kuolewa kwa sasa hivi.
Wewe moyo wako unatakaje?
Nahitaji msaada wako, naomba unisaidie niendelee kusoma.
Usijali. Na kuahidi nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha unatimiza ndoto zako kupitia elimu. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha unasoma. Nafanya haya si tu kwa mapenzi, bali pia nawekeza kwa sababu najua uwezo wako wa darasani. Sonia, na kuahidi nitakusomesha. Nafanya hivi ili uje kuwa mke bora na sio bora mwanamke, kwa sababu nafahamu uwezo wako wa kielimu.
Marebo, utaweza vipi kunisomesha kati hali yako ni ya chini na hauna kibarua chochote na familia yako inakutegemea wewe?
Kuhusu hilo usijali. Hapo ndo nitakapoonyesha wanaume wangu kukupambania ili usome. Kama nilivyokuambia, nafahamu uwezo wako wa kielimu, hivyo sitokubali kuona unaolewa au kukatisha ndoto zako. Nitafanya vibarua, nitafanya kazi ngumu, nitabeba zege Hakikisha unatimiza ndoto zako kielimu. Na hapo ndo nitakapotumia wanaume wangu kwa kuonyesha kuwa nakupenda kwa kupambania ndoto zako mpaka ufike chuo kikuu.
Unaahidi utanisomesha kweli?
Ndio, nakuahidi.
Mbona umechelewa?
Ah, samahani.
Usijali.
Kitabu niko.
Wow. Kitabu kizuri sana, asante. Ah, umeshatoa photocopy tayari?
Nimeshatoa. Hii hapa ya kwako, alafu hii ya yule rafiki yako. Usisahau kumwomba radhi kwa kumcheleweshea, lakini pia mpe asante kwa sababu ametusaidia sana.
Hata usijali, rafiki yangu ni mwelewa sana.
Sasa counter book pesa kidogo ilipelea, kwa nimepata moja. Kaanzia ile, alafu ndani ya siku mbili nitakuwa nimeshapata hayo mengine mawili.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie kikubwa zaidi ya hicho ulichokitoa.
Amina, kwako pia. Sonia,
Abe,
mimi naamini kuwa ipo siku kupitia hii mbegu ninayoipanda nitafaidika na matunda yake.
sio wewe tu, watafaidika wengi, hata hao waliokuacha peke yako ndio watakuja kuwa wa kwanza kuja kuniomba msaada pindi nitakapokuwa nimeajiriwa kazini.
Sasa unajua kama huyajui maisha basi kamwe huwezi kuyaishi.
Una maana gani?
Namaanisha ukiwa na msimamo basi kamwe usiogope kuitwa mjeuri, kwa sababu leo acha watu ambao hawataki kupambana katika masomo yako, kwa sababu mimi naamini ipo siku watakuja kutambua thamani yako pindi utakapofanikiwa kupitia elimu yako.
Sawa. Basi mimi ngoja niondoke nyumbani.
Ah, sorry.
Abe,
Samahani. Kwa nini jioni ya leo tusingeitumia wala basi ukapona ndani kwangu, chumbani kwangu? Ah, kwa sababu hujua tupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Hujawahi wala kuingia tu kupaona. Unajua kiasi gani nitafarijika? Nitafarijika sana.
niingie kwako kufanya nini? Kumbuka ni mwanamume, mimi ni mwanamke, lolote linaweza likatokea. Ahadi yangu kwako, kama unanipenda kweli, nivumilie mpaka nitakapomaliza chuo, ndio utauona mwili wangu, na nakuahidi nitajitunza vyema kwa ajili yako. Samahani kama nitakuwa nimekosea kuongea.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Unaweza ukaniruhusu nikaenda kwa mama Kasanga Dede?
Sawa, wewe nenda msalimie sana mama.
Aya, kweli.
Alafu kabla hujaondoka, nilikuwa na hiki kiasi kidogo, naomba kipokee. Kitakusaidia kwa nauli kesho pamoja na pesa kidogo ya kujikimu.
Asante.
Nakuomba ujibanebane tu, najua ipo siku mambo yatakuwa sawa.
Usijali.
Sonia, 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 Sonia.
Maida, nadhani unajua kila kitu. Kati yangu mimi na Kaboma, mimi ndo naanza kukupenda.
Najua, lakini nilikuwa sina hisia na wewe, ndio maana nikaamua kumkubali Kaboma. Naomba nisamehe kwa hilo.
Sawa. Nadhani unajua Kaboma ana kesi ya mauaji, hivyo anatafutwa na askari kila kona, na endapo akikamatwa hautomuona tena. Hivyo naomba unikubali, nakupenda unajua.
Tambua bado nampenda Kaboma, na siku nyingine utakaoniita hapa usinieleze mambo haya tena.
Maida, tambua nakupenda sana, hivyo naomba unikubalie. Naomba, nahitaji kuwa na wewe.
Naomba niruhusu niende nyumbani.
Hivi una akili kweli? Unang'ang'anaje kumpenda mtu ambaye amehusika na mauaji ya babako mzazi?
Matulanga, kwa nini umeamua kumtengenezea rafiki yako kesi ya mauaji ili utembee na mpenzi wake?
Hivi una kichaa? Unajua wazi jinsi ninavyompenda kakako. Nawezaje kufanya hilo?
Matulanga, upendo na usaliti haviwezi kukaa chumba kimoja. Kama ulikuwa unampenda Maida ni bora ungemwambia kuliko kuyafanya hayo yote. Je, unaona kosa hii?
Wadei, kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Shemeji, wote tuna akili ila tunatofautiana kwenye utimamu. Ulichokosea wewe na kaka ni kumwamini Matulanga, na mkasahau kumwamini Matulanga sasa na kuomba bunduki kipofu awalinde muda wote anaweza kuwazuru. Nina maongezi na wewe, naomba nifuate.
Maida.
Unajua sihitaji kufanya harusi kubwa sana ambayo itakuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengi, ila ndoa ambayo tutakayoifunga na nataka iwe inazungumziwa vizuri midomoni mwa watu. Ukija ukifuatilia vizuri, harusi siku zote ni ya wageni waalikwa, lakini ndoa ni ya watu wawili tu, mimi na wewe. Kwa hiyo tuje kuwa makini sana, kwa sababu ndoa inafungwa na watu wawili, lakini inaweza ikaja ikavunjwa na watu wengi sana. Sijui kama umenielewa.
Mambo zenu jamani. Jamani shemeji na Sonia, ndio tabia gani mmenifanyia hiyo? Nimekaa nimeganda kwa muda wote simu zangu hampokei. Na kupigia upokei, Sonia apokei. Haya we Sonia, ndo tabia gani wewe na shemeji mchonifanyia? Bila kuulizia, mimi sidhani kama ningefika hapa leo. Yaani sijapenda kabisa tabia ambayo mmenifanyia.
Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeatakawi Sonia, Sonia, zimevunjika ahadi.